Kweli mpira nimeona sio mbaya sana, ila kuna shida. Unajua timu imerudi jana kutoka safari, imefika leo. Na mimi nilitegemea kwa sababu wamekaa na timu kwa muda mrefu. Hasa mwalimu msaidizi Juma Mgunda amekuja mgeni. Na yeye ndo akumpa maelekezo mgeni. Na kwa kweli mimi nimeshindwa kuelewa ni kwa nini wamepangwa mabeki wawili wote ambapo wote ni wazito. Otara mzito, Onyango mzito. Sielewi shida Kennedy Juma iko wapi? Kwa sababu libero wetu wa maana ameumia, Enoch Inonga. Ni maana ameumia, ni injury.
Ndio.
Na wanaona. Na mimi nashindwa kuelewa. Hebu can you imagine? Ingizungumzika dakika kidogo pale ilikuwa ni mtihani.
Unaonaje kosa ambalo alolifanya Aishi Manula?
Ile ni kosa la pili anarudia. Katika ligi ni kosa la pili.
Mechi ya Tanzania Prison nakumbuka kosa ni kama hili.
Ndio nimekwambia ni mechi ya pili anarudia tatizo kama hili. Hili sasa ni kazi ya mwalimu wa makipa. Aseme naye, aangalie tatizo liko wapi. Shida ni nini? Kwa nini golikipa wa kimataifa kama wewe unakuja kufanya makosa ambayo kama haya yanajirudia rudia? Alikuwa na tatizo la magoli ya mbali. Sasa kidogo ajirekebisha. Sasa makosa yanarudi kila siku haya haya. Ni sijui niseme ni usini tayari umemzidi au ni nini? Ifike sehemu sasa ajitambue.
Sabu ya kocha Robertinho kumtoa Chama kumuingiza Sakho. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile waliibeza ile sabu, lakini mwisho wa siku Sakho aliipa kile ambacho kocha kumuingiza ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwanza unaizungumzaje ile hesabu ya Sakho na Chama?
Mimi naamini kuna hitilafu, si bure. Si bure.
Itilafu iko wapi labda?
Iko shida labda. Lazima Chama atakuwa ni injury. Lazima atakuwa ameumia, sio bure.
Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu sana mpaka kocha kusababisha Chama amtoe nje.
Mwalimu yeye ndio anategemea, yeye ndio ameona, yeye ndio mwalimu. Siwezi kwa hilo siwezi kumuingilia sana. Ila yeye anaelewa nini ambacho kinaendelea. Ila kuna mistake alifanya mwalimu kama mwalimu, kama binadamu, double striker. Boko, Kiombo pale tulipoteza information yetu. Kwa sababu unakuta wale madogo na wanapiga mpira mwingi. Wanaingia katika njia, wanakaba njia. Inafika sehemu sasa double striker ina maana tumepunguza timu. Wale wakabi. Inakuwa ni shida. Ndio maana ukaona wale wametawala sana katikati. Lakini bado kubaka long striker mmoja umeona timu imeweza kuperform and then magoli yamepatikana. Ndio.
Mchezo wa kipindi ambacho tunachoenda kwenda huko mbele, unaiona Simba kupambana kuweza kuchukua taji msimu huu
Vibaya. Kasi bado ni kubwa, ushindani bado upo. Na nakwambia ushindani upo na kuna wachezaji wameongeza wapya.
kwa kikosi hiki?
Hawajakutana na wenzake. Wakikaa kambini mambo yatakwenda mwendo mdundo tu.
Kuna kipindi ulishai kuwaza hivi pengo la Moses Phiri?
Kwa mchezaji of course inatokea. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia, hakuna. Hakuna. Injury kwa mchezaji ni kitu cha kawaida na tutegemee vitu kama vinakuwepo. Ndio maana nataka timu iwe na substitution ya maana.
Tuendelee kumpa muda kocha.
Of course. Sababu ndio game ya kwanza hii. Huwezi kumjali mtu kwa game ya kwanza.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanambeza kocha Robertinho.
Hapo of course mshabiki siku zote anapenda furaha. Anapenda taharuki, anapenda furaha, akifika sehemu amezidiwa lazima atasema ile matokeo yakitokea anarudi katika furaha yake. Mshabiki mambo yake ni mawili. Kushangilia na kuzomea. Basi haona kingine.
Shukrani.
Okay.
Na wachezaji pale.
Hiyo brother.
Kwa hiyo tuangalie kocha mwalimu anapangaje kikosi, kwa nini anatoa mchezaji? Lazima sisi mashabiki tuko juu, hatujui. Timu liko Dubai. Kocha ndio alikuwa nao wale kule. Sisi hatukuwepo kule. Kwa hiyo anajua mchezaji gani yuko fiti kwa asilimia hizi 90 au kwa asilimia 100 au kwa asilimia 50. Kwa sababu kumlaumu kocha moja kwa moja mimi nafikiri sidhani. Tumwachie nafasi. Tumwachie nafasi.
Mwacheni nafasi. Goli ambalo anafungwa Aishi Manula, mashabiki wengi wa Simba wanalaumu. Lile goli gani lile ambayo anafungwa Aishi Manula? Mbona kwa siku hizi za karibuni anafunga magoli mepesi mno, anafungwa magoli mepesi mno ambayo mashabiki nao wanaanza kukosa imani naye. Wapo ambao wameanza kusema kwamba apumzike sasa, wacheze hawa watoto wadogo wakina Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Ni wakati ambao Manula anastahili kupumzika kweli kama mashabiki baadhi ya wa Simba ambao wanaamini hivyo?
Kwanza mashabiki wanafikiria kwa sababu Manula kashafungwa mechi tatu, kafungwa magoli ya aina hii. Lakini hawafikirii kwamba hata magolikipa wakubwa wanafungwa. Juzi kafungwa golikipa wa Liverpool. Becker na Wolves. Kafanya makosa kidogo, katoa pasi kwa adui, kafungwa. Kwa hiyo magolikipa wakubwa sio kwamba wafungwa, wanafungwa, wanafanya makosa, wanafungwa. Kwa hiyo ni moja ya mchezo. Kumlaumu moja kwa moja Manula sio sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe nafikiri baada pale akajutia alichokifanya. Kwamba sisi tunaona labda Manula baada ule mpira alivyompita labda angeupiga ngumi. Lakini yeye alihisi labda kwamba huu mpira nitaudaka, nitaenda nao chini, lakini akaja akateleza. Unafanya nini pale? Kwa hiyo kumlaumu sidhani. Magolikipa kubwa wanafungwa. Mistake imetokea. Wamepata goli Mbeya City. Lakini yote kwa yote sisi tunafurahi kwamba tumepata ushindi mechi ya leo.
Saido Ntibazonkiza mechi ya pili ya ligi anaweka tena mbili.
Mechi mbili ndani ya Simba na mabao matano. Moto huu ambao Saido Ntibazonkiza amekuja nao ndani ya Simba, kutakuwa na manufaa zaidi katika kikosi hicho ama vipi hapa Saido huyu ambaye amekuja ndani ya Simba?
Nafikiri kashatuonyesha kwa mechi ya pili anafanya mambo makubwa sana. Leo kapiga goli mbili. Mechi ya kwanza alifunga goli 3. Alipiga hat-trick. Kwa hiyo katika mechi mbili alizocheza Simba ana goli 5. Kwa hiyo kaonyesha jinsi gani kwamba yeye Saido ni mchezaji mkubwa. Sasa mpaka unafikiria kwa nini upande wa pili ulimwacha yule jamaa? Yaani unamwacha Saido afu unamchukua mtu kama Kisinda. Unategemea kitu gani? Kwa hiyo hawezi kujua. Simba aliona umuhimu wake na yeye anaonyesha umuhimu wake. Anaonyesha jinsi gani ni mchezaji mkubwa. Anaamua mechi. Anafunga goli la kwanza, goli zuri. Kaja kufunga penalti, Sakho kaja kutupiga goli la tatu. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri kwamba yeye mwenyewe anajua anachezea timu kubwa, lazima afanye mambo makubwa. Na mimi kwa Saido sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye Saido.
Ni wakati ambao Kibu anaingia, wana Simba wanapiga ile Kibu hammuamini.
Mashabiki wengi wa Simba na mpaka wapenzi wamekosa imani na Kibu. Anapata nafasi. Kama Kibu ange anajitambua vizuri, nafikiri angekuwa ndo mfalme sasa pale ya kutoka Mugalu. Alikuwa ndo, angekuwa ndo Fadi ambaye anategemewa. Lakini unaona kila mechi anayopangwa hamna kitu anafanya. Yaani pasi anazopewa ziko ni nzuri, kufunga anashindwa, Akipata mpira hatulii, akitaka kufunga goli anafunga kwa papara. Yaani mpaka unashangaa ni Kibu ambaye tumemsajili, ambaye tulimuona mwanzo akiombea City, mpaka timu ya taifa ikamwamini kwamba ndio Fadi wetu. Sasa yote kwa yote nafikiri yeye mwenyewe anajijua kwa nini anakuwa vile. Na mashabiki wamekosa imani na Kibu. Mimi hata mimi binafsi nimekosa imani na Kibu. Kwa sababu yaani ni mchezaji ambaye hawezi kupenda matokeo. Yaani kuamua mechi hawezi. Anapata nafasi, anapewa nafasi za kucheza, lakini ndani ya 18 anafanya vitu vya ajabu.
Lakini Robertinho alikuwa anamwamini mazoezi Dubai na alimpa zawadi.
Ndo kumpa zawadi sio tatizo. Labda atataka kumrudisha mchezoni. Sasa Kibu ndio atakao aonyeshe thamani yake pale. Kwamba mpaka kocha kanipa zawadi kwamba mimi ni mchezaji mzuri. Sasa ndio leo atakao aonyeshe kwamba yeye ni mchezaji mzuri. Kaingia mapema. Sio kwamba baba kacheza dakika 10, hapana. Kaingia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kafanya hesabu, mtu katoa Chama. Wewe piga hesabu, anatoa mchezaji mkubwa kama Chama afu unaingizwa wewe. Afu basi nenda kafanya vitu. Kuwaaminisha, uaminishe wapenzi, uaminishe kocha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini anachokwenda kufanya tofauti na jinsi inavyotakiwa. Watu lazima watu wakate tamaa. Na kweli watu wamekata tamaa na Kibu. Hamna shabiki wa Simba ambaye anamwongelea vizuri Kibu. Lakini yote kwa yote ni mchezaji wetu. Lazima tumpe nafasi, tumpitie moyo, labda kuna kitu kigumu anakipitia, si hatuwezi kujua. Tumpe nafasi, tumtie moyo, mpaka vile kipindi chake cha Simba kitakuja kuisha, au kama atabadilika mbele, basi sio mbaya.
Mechi ambayo iko mbele yenu dhidi ya Dodoma Jiji ugenini. Kwa matokeo ya leo ukiangalia na timu yako, kunaweza kupatikana matokeo kweli dhidi ya Dodoma?
Tena matokeo mazuri kabisa kwa sababu timu kwanza ilikuwa ishapumzika. Watu wameingia jana, wameingia jana na ndege, wameingia hapa wamechoka. Afu unakuja kuingia uwanjani leo. Tuna siku 4 za kupumzika hapa. Mechi tarehe 22, si ndio? Jumapili nafikiri. Jumapili watu wanatoka kanisani wanaingia uwanjani wanaenda kuchukua point 3 na goli 3. Kwa hiyo mimi hata sina wasiwasi na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kwamba katuzuia pale Dodoma. Hii kitu haiwezekani. Haiwezekani. Tunaenda kushinda game vizuri tu. Na sasa tutakuwa tushatulia hapa.
Bro, neno lako ni lipi hasa mechi ya leo?